Baada ya pale sasa tutaangalia, maana obviously Simba na Yanga tunataka kuona huyu ndio mzuri au wa hawa ndio, si ndio? Kwa hiyo taratibu taratibu nafikiri tutaona na tutapata jibu kamili kwamba hawa washambuliaji waliosajiliwa ni wazuri au hapana. Ukumbuke wamesajiliwa kuingia kwenye dirisha dogo, bado wanahitaji muda wa kuzoea pia na wao mazingira. Hawezi wakaja hii mechi ya kwanza ya pili wakaonekana bora zaidi. Kwa hiyo tuwape muda mechi sita. Mimi baada zikishapita mechi sita, yani baada ya sita kuja tuwa discuss siku hiyo mjadala uwe Gwede na Fred, alafu tutazungumza vizuri zaidi.
Sawa. Bosi, umepata nafasi ya kuzunguka kwenye vilabu vingi na umeona mazingira ya vilabu mbalimbali Afrika na nje ya Afrika. Young Africans tumeona ofisi yao wamerejesha makombe, ofisi imehama kutokea Salamanda na wameileta nyumbani. Unazungumziaje kitendo hiki cha Yanga kutoa ofisi Salamanda ambapo walikuwa wakihifadhiwa na sasa wamerejea kwenye nyumbani kwao pa kujidai?
Unajua nini kinachonichekesha? Wakati fulani niliwahi kuzungumzia kuhusiana na Yanga kuwa Salamanda, na mimi kwangu nilikuwa nikipinga sana kwamba haiwezekani mkaenda nyumbani kwa mdhamini. Unajua Yanga walikwenda kukaa nyumbani kwa mdhamini. Bahati mbaya sana mimi katika watu sio kufika pale Salamanda, napita nje tu, lakini lilikuwa jambo si zuri. Unajua Simba wao wamekodi, Simba hawako ofisini kwa Mo, Simba wako Masaki, ni ofisi ambayo wamekodi, klabu inalipa. Na ukiangalia ofisini kwao pale Kariakoo kwa jinsi hali ilivyo, nafikiri hapapendezi kwa kuwa ofisi ya klabu pia. Lakini sasa Yanga kwenda kukaa kwa GSM, mimi nilikuwa naona sio sawa sawa. Nikatoa maoni yangu kwamba Yanga wana eneo kubwa, jengo lao ni zuri, wakilikarabati pale wanaweza wakaweka ofisi zao na mambo yakaenda vizuri. Chawa wakasema we. Sasa hivi sijui Chawa anasemaje. Nimezungumza na Chawa, amesema, anasema vipi? Kwa sababu sasa hivi kimya wote. Yanga walichokifanya sasa hivi ni kitu kizuri. Mimi ni sehemu ya watu wanaowapongeza sana, kwa sababu hiyo ndio sehemu ya kuonyesha ukubwa wa klabu. Wamerudi kwao, wamekaa, au wangeenda kupanga ofisi wao sehemu nyingine pia na yenyewe ingekuwa poa zaidi. Lakini kwa sababu wamerudi kwao na yenyewe ni jambo zuri, wamerudisha makombe yao. Nafikiri sijaona ndani palivyo, lakini na mimi watakuwa wameweka kwenye mpangilio ambao unaijengea klabu heshima, si ndio? Kwa hiyo ni jambo zuri wamelifanya, na shauri liwe lina muendelezo. Yaani tusije tukasikia tena wamehamia Salamanda. Yanga siku akishinda kombe wabebe wapeleke Salamanda, lipite klabuni tafulani na tafulani. Kwa hiyo walichokifanya mimi naona ni kitu kizuri sana na wanapaswa kupongezwa, lakini kiwe kina muendelezo. Maana yangu nini? Kwamba ofisi pale zisihame tena, zibaki kwenye klabu ya Yanga na zidumishwe, zitunzwe, si ndio? Lakini zichukuliwe katika ile hali ya heshima, kwa sababu Yanga ni klabu kubwa.
Kutokana na ofisi kuwa Salamanda ilikuwa inaondoa thamani na hadhi ya klabu ya Yanga.
Ukifikiria kwa nje haiondoi, lakini ukifikiria kwa undani ilikuwa inaondoa, kwa sababu tayari Yanga ilikuwa inaishi kwa mdhamini, kitu ambacho nilikuwa naamini mimi sio sawa sawa, lakini Yanga imerudi kwake, inaonyesha kweli Yanga na Yanga ina eneo kubwa la kutosha, na mimi naamini ni sawa sawa. Kwa hiyo kwa sasa Yanga wako safi. Mimi kati ya watu nasema wamefanya jambo zuri sana.
Utapita kutizama pale?
Tapita. Unajua bahati nzuri, mimi sijaenda siku nyingi kwenye klabu ya Yanga au ya Simba, kwa sababu unajua siendi kwenye zile press conference. Na pale tunapata bahati ya kwenda kwenye zile klabu kwa kwenda kwenye ma press conference, si ndio? Lakini sio mbaya, siku moja tapaki gari pale nijaribu kukagua, kuangalia pale imekuwaje, kwa sababu labda huenda ikawa ni sehemu ya chachu ya zile ahadi za uwanja kutimia. Kwa sababu kama wameanza na jengo, huenda basi na uwanja wakatamani sasa labda angalau wakafanya hata uwanja wao wa mazoezi pale, kwa sababu sio lazima kupata uwanja wa kuchezea, kwa sababu Yanga sasa hata uwanja wa mazoezi hawana, wana kodi, lakini pale kuna eneo zuri kabisa pale Kaunda, si ndio? Kwa huenda labda wakaikawa ndio chachu au chanzo cha kufanya Yanga baada ya kutengeneza ofisi yao, basi wakaenda pia na kutengeneza uwanja wao wa mazoezi pale. Lakini tajitahidi, nitakwambia siku nakwenda niende nikaangalie pale jengo la klabu yetu.
Timu pia ni sawa kubaki kule kule kwenye apartment za GSM ama nao wanatakiwa kutafuta sehemu nyingine?
Kwenye uwekezaji wa miundombinu mpaka wapate eneo lao kuna kazi kidogo. Kwa sababu hata ukiachana na Azam nafikiri klabu nyingi nyingi labda zile za majeshi ndio zinakaa kwao. Lakini zingine zetu ambazo ni za jamii nyingi bado zina kodi. Kwa hiyo kama kule wanakaa kwenye zile apartment hivi ni za GSM. Kama wanakaa na wamekodi wanalipa, kuna makubaliano kati ya yule mmiliki na wao, sio jambo baya kwa sababu ile ni timu na unajua kuna kitu kinawachanganya watu kati ya timu na klabu. Si ndio? Klabu is owning a team. Klabu inaimiliki timu.
Klabu ndio inamiliki timu ya soka. Unajua Yanga, hata ukiangalia kwenye nembo yao kuna ngumi, kuna netball na kadhalika, si ndio? Kwa hiyo timu ni ile ambayo inakuwa inacheza uwanjani, ambayo nafikiri kwa sasa ndio inayowakilisha Yanga kwa ukubwa zaidi. Bado ina nafasi ya kuamua kwenda kukodi sehemu kwa ajili ya kukaa sehemu nzuri ambayo naamini itakuwa ni bora kwa ajili ya maandalizi. Na kambi yao ya Yanga tuseme imewasaidia. Tumeona katika kipindi ambacho wameweka kambi kule Kigamboni, ndio kipindi ambacho timu imefanya vizuri zaidi. Kwa maana yake kuna sababu au kuna kila sababu ya kuendelea kukaa pale kama wanaona. Sababu ukiwaambia Yanga sasa hivi wajenge miundombinu kujenga kiasi cha ukubwa ule, nafikiri itachukua miaka mingi sana. Sababu uwanja tu wa mazoezi hawana, wataweza kujenga vile. Kwa hiyo endelee kukaa pale ambapo wanaamini inawasaidia timu yao kuperform.
Leo Simba dhidi ya Azam pale CCM Kirumba Mwanza. Simba uwanja ambao ameuona kwake utakuwa mzuri kuliko viwanja vyote katika nchi ya Tanzania. Unazungumziaje mchezo huo, lakini pia Simba kupeleka mechi Kirumba?
Mimi na maono mawili kwenye maoni mawili. Moja, kwanza nimeona kweli Azam umeisumbua Simba. Mpaka Simba wameona bado watafute sehemu nyingine ili kuhakikisha wanawapata Azam. Ni jambo zuri. Ukiona mpaka mkubwa anajitafuta anajaribu kuangalia sehemu nzuri kidogo ili aweze kukaa arushe ngumi nzuri, sio jambo dogo. Lakini cha pili, Simba wamefanya jambo zuri kwa sababu mashabiki wao wa Mwanza, unajua Simba au Yanga kama kiasi kunavyosema, kuna nchi hii hamna sehemu wako ugenini. Hata kama wewe uko Mwanza, Simba wakija Mwanza wewe ndio utakuwa ugenini. Ukikufuata Mbeya wewe ndio utakuwa upo ugenini. Kwa hiyo mashabiki wa Mwanza, Shinyanga, Mara, nini Kagera, Simiyu wanapata bahati pia kuiona timu yao ikicheza na Azam. Na dabi ya Mzizima nafikiri kwa mara ya kwanza inachezwa Kirumba, si ndio? Kwa hiyo ni faida kwa mashabiki wa mikoa hiyo, ukianzia na Mwanza yenyewe kupata nafasi ya kuona mechi nzuri kutoka kwa timu hizi mbili za Dar es Salaam. Na mimi naamini itakuwa ni mechi nzuri, lakini ombi langu ni kwa marefali wanaochezesha hiyo mechi wachezeshe kwa haki, wachezeshe au watafsiri sheria 17 za mchezo wa soka kwa ubora, ili mechi ile iwe ina ushindani sahihi ambao utatoa majibu kwa maana ya matokeo sahihi.
Azam hajacheza mechi yoyote muda mrefu. Simba tumeona wakiwa cheza mechi FA pamoja na ligi kuu. Hii haiendi kuathiri Azam kwenye mchezo kusababisha kwa mgumu zaidi?
Match fitness siku zote inakuwa ni hivyo, lakini match fitness haiwezi kuwa guarantee ya ushindi kwa timu fulani, kwamba moja match fitness yake ndogo basi lazima itashinda, kwa sababu kwenye mpira unajua kuna swala la kutumia nafasi, kuna swala la kuondoa makosa na kadhalika. Kwa hiyo itakuwa mechi, hebu acha ikicheza tutaona, lakini mimi naamini pia Simba wataingia wakiwa na advantage kwa sababu wao wanacheza viporo, lakini kwa sababu wamecheza wamekuwa kiaccelerate, tofauti wao na Azam itakuwepo, lakini kama wataitumia mapema especially kwenye kipindi cha kwanza itaweza ikawa bora zaidi. Lakini kipindi cha pili mimi naamini Azam na wao kidogo watakuwa wamepata moto, unaweza usione ile issue ya match fitness ikitokea. Kwa hiyo inategemea na ilivyo na itakavyokuwa katika mechi yenyewe, lakini naamini itakuwa ni mechi ya ushindani kwa sababu unawaona Simba pamoja na kutaka point, lakini mechi hiyo wameichukulia kama vile mechi ya kwenda kulipisha kisasi, kwa sababu Azam wamekuwa wagumu sana kwao na wanaonekana ni wepesi sana kwa Yanga. Kwa hiyo itakuwa nafikiri ni mechi ambayo ina ushindani, na ndio maana nimesema lazima pressure itakuwepo. Waamuzi ndio wanapaswa kuicontrol hiyo pressure na kufanya maamuzi yaliyo sahihi ili mechi iishe vizuri.
Shukrani.
Asante sana.